Asante sana, asante sana.
Karibu sana Amri, mambo vipi?
Poa, mambo.
Tunashukuru kwamba leo umegrace our table.
Yeah,
Tunaongelea mahusiano ya kimapenzi kila siku ya Alhamis.
yeah.
Ili hapa Mbona kucheka?
Nini kinapelekea vitu vinaisha Boke? Mimi nataka uende straight. Maki hapa kuna jambo linanikera hapa kwenye moyo.
tunataka yeye, tunataka yes.
Moyo, moyo.
Utueleze ni vitu gani, ni maneno gani ambayo ukiyasikia au vitendo ambavyo ukiviona kwa mpenzi wako unajua kabisa sasa hapa mapenzi kwish nihi.
Kwanza kitu kikubwa siku hizi mapenzi mengi yanavunjika kupitia simu zetu hizi.
Za mkononi.
Ya simu za mikononi. Unaweza ukakuta labda mlivyoanza mahusiano na mpenzi wako mlikuwa mnashikiana simu labda au alikuwa huru na wewe. Mnafanya mambo yenu pamoja, kila kitu kinajulikana wazi, lakini ikaenda ikafikia hatua ikawa simu yake yani kama ikulu yani. Ya,
Kituo cha polisi.
unaweza ukamkuta mpenzi wako anachat labda anafurahi, kafurahi kakaa kwenye kochi anafurahi kweli kweli. Ukaingia wewe sura yake ikabadilika haraka haraka pu. Mudi imetoka yani ya kakuona wewe mudi imetoka.
Smile imeondoka.
Hataki simu yake uiguse. Kama mlikuwa wengine wanavyoanza wanakuwa wanakubaliana kwamba hayo mambo mnaweza mkashikiana simu, kila kitu kikaa open. Ila kuna wengine nao wanaanza mahusiano yanakuwa hakuna hayo mambo. Kila mtu anakuwa na style yake anavyoanza mahusiano na mtu. Kwa hiyo kama mlianza kwa style hiyo alafu inakuja mmeenda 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 mambo yamebadilika, unakuta anaichunga sana simu yake. Akikuona wewe labda alikuwa na furaha, akikuona wewe furaha inapotea. Au unapokaa naye mnazungumza vitu unakuta anasifia sana vitu vya watu wengine kushinda vya kwako. Kwa hiyo hapo tayari unaanza kugundua kwamba hapa tayari ya mchuzi ushapungua utamu.
Sipendi hiyo. Mambo chali.
Ya.
Katika soga ya kwanza hapa tulikuwa tunaulizana kwamba una tabia ya kumfanyia utafiti mpenzi wako?
Tabia kumfanyia utafiti.
Sasa hapa labda nikuulize, kuna umuhimu wowote wa kumfanyia mtu utafiti kabla hujaingia naye kwenye mahusiano? Labda kuna mtu anakuhitaji. Sasa kabla hujaingia naye kwenye mahusiano, kuna umuhimu wa kumfanyia utafiti, kumchunguza
Yeah. Umuhimu upo alafu pia haupo. Yaani ukiangalia kwa pande zote mbili, kwa sababu kuna ule msemo unasema ukimchunguza sana bata hautamla. Ushaona? Eh? Kwa hiyo muda mwingine ni bora kama nafasi yako ipo, anakuheshimu, anakupenda, anakujali. Kuna mambo mengine hayatakiwi uanze kunenenene. Haswa haswa wakina dada wanapenda sana ya mambo.
Ndio, afu nyinyi wanaume kwa nini hampendagi nyie?
ya kuchunguza?
Kwa nini hampendi vitu vyenu vijulikane?
Hapana, unajua mimi naweza kukuruhusu wewe ujue vitu vyangu vipi.
Kwa hiyo unachagua.
Yaani ya, ninaweza nikachagua ujue vitu vyangu vipi. Huwezi kujua vitu vyangu vyote.
Sasa wewe tunakuwaje kwenye mahusiano ya nini?
Sasa mapenzi gani sasa haya?
Ndiyo, sasa inategemea na hao mahusiano mmeingia kwenye mahusiano mmekubaliana vipi na huyo mtu yupoje, ila kuchunguzana sana sometimes inapotezaga hamu. Ya, unapochunguza sana vitu utakuta mtu kuna vitu vingine unaweza kujua, haswa wanawake wanapenda sana kupanic. Anaweza kukuta kitu ni cha kawaida, lakini kwa sababu umechunguza sana unakuta akili yako na wewe inakuwa na panic, mnakuta kila siku maugomvi kwenye relationship ya.
Aish.
Lakini kama mnaishi cool life, mnapendana, mnaheshimiana. Kwenye mahusiano ya sasa hivi cha kuangalia ni mtu awe na huruma na wewe, awe anakupenda, awe anakuheshimu. Ya, mtu kama anakuheshimu inatosha. Hata kama anafanya mambo yake, lakini kama anakuheshimu it's enough. Yeah.
Sorry. Hata kama anafanya mambo yake, lakini what do you mean when you say hata kama akiwa anafanya mambo yake, kama anakuheshimu inatosha?
Binadamu, si unajua, afu wanaume sometimes kuna vitu tunafanya mwenyewe mtu unajiuliza why, how I can stop this, lakini unajikuta uwezi.
Mi naona ni kujiendekeza. Mi I don't agree with that.
Wanaume yani mnafanya afu
Hapana.
No, mimi no.
mnaona I can't stop. Huo ni kujiendekeza.
Yeah, sometimes unajilaumu, unajua.
No, mimi kwangu mimi heshima iko tofauti.
Iko tofauti.
So kuna watu wale ambao wanasema kwamba hata mwanaume wako akiwa anafanya mambo mengine nje, meaning kwamba anakuwa na wanawake wengine lakini hakuonyeshi, anakuheshimu, it's okay.
Yeah.
Wapo wanawake ambao wanasema hivyo, hata ambao wako kwenye ndoa wanasema hivyo. Mimi siko kwenye ndoa, so I don't know how it is. Kwangu mimi na define heshima tofauti, kwamba kama ananiheshimu then hatakuwa kule nje anafanya vile vitu.
Yes.
Ndio.
So you cannot say kwamba hata akifanya lakini kwa sababu ananiheshimu then it's okay. See, I don't agree with that. Naona kama anaweza kwenda kufanya kitu ambacho hakitakiwi kufanyika then haniheshimu. Anyways, that's another topic for another day.
Ehe.
Leo tuongee vitu ambavyo mtu akifanya, yani kabisa mpenzi wako akifanya kabisa, unaona kabisa kwamba hapa hamna mapenzi, hapa mapenzi yameisha, hapa yani inabidi kila mtu tu achukue 50 zake.
Kuna wale ambao walikuwa na, and this is very controversial, yeah? Kuna wale ambao tulikuwa tulivyoanza mapenzi, unajua pale mapenzi yakianza yanavyokuwa hot, tunawasiliana messages, simu all the time, all the time.
Yeah.
Baadaye tukishaingia kwenye mahusiano, tukishazoeana, messages zinaanza kupungua pungua. Hiyo ni sign ya kuonyesha kwamba mapenzi yameisha au tu ni kawaida?
Dozi imepungua.
Ni kawaida.
Ipo clip moja nishai kufanya hivyo, nasema kwamba nasema ukiona yani asoso hiyo inakuwaga sana kwetu sisi wanaume.
Ndio.
Huwaga wanaume hatuwezi kuwa romantic the whole life.
Yes.
Yeah. Hasa hicho kitu inakuwaga ni mazoea. Yani tukishazoea inasemekana kwamba ukiona mwanamke ndani ya siku 90 unakuwa tayari ushamzoea, unamuona tayari wa kawaida wa kwako. Ukishajiaminisha tu. Mwanaume akishajiaminisha kwamba huyu mwanamke ni wa kwangu, tayari basi anakaa na relax. Sasa mwanamke naye ndo anakuja anakuwa hot, anakuwa moto.
Ile relaxation haielewi.
Anataka ma message ile nini. Lakini sio kwamba anakuwa hakupendi, hapana. Inakuwa tu ni mazoea fulani hivi, ameshakuzoea mpenzi wake, ameshajiaminisha kwamba huyu ni wa kwangu mimi hapa.
Aha, kwa hiyo asipo maana sisi sasa ndio ikifika kipindi hiki wakati nyinyi wenzetu mmerelax,
Yeah.
Tunaona kama vile umenichoka.
mmeshazoea. Ehe, ukituma message mara moja asubuhi, good morning are you okay, then umemaliza, alafu utumi tena mpaka labda jioni huko, yani kama siku nzima hii imepita asubuhi mpaka mchana ile imepita message moja.
Yeah.
Mimi kwangu na define kwamba mbona anipendi tena atumi message wakati tulikuwa tunatumiana message tuna chat all the time, so
Kama dozi asubuhi, mchana na jioni yani.
Unajua wanaume kama vile wanavyosema mwanaume ni kichwa cha familia, mwanaume ndo anatakiwa haswa angalie watoto wataishije, familia itakaaje.
Kutwa mara tatu.
Kwa hiyo unakuta wanaume afu mwanaume hawezi kushika vitu vingi kwa wakati mmoja. Ila mwanamke anaweza. Mwanamke anaweza akafua, akamwogesha mtoto, akamwandalia baba maji.
Yes, tunaweza ku multitask.
Yeah.
Kuna story moja Amri, let me tell you. Kuna rafiki yangu moja alikuwa na girlfriend wake, walipoanza mahusiano walikuwa wanatoka sana out.
Yeah.
Huyo rafiki yangu sio mtu wa kutoka, girlfriend wake alikuwa mtu wa kutoka. Kwa hiyo akawa kwenye kumridhisha, wakawa wanatoka wanatoka wanatoka. Hawakukaa muda mrefu sana kwenye mahusiano. Walikaa kama miezi 3 hivi wakafunga ndoa.
Yeah.
Baada ya kufunga ndoa, sasa yule mwanaume akaacha zile stori za kutoka toka. Anamwambia, kama unataka tu unaenda mwenyewe. Unajua kwa sababu sio huka yake.
Yeah.
Alikuwa anafanya tu kwa sababu ya baby alikuwa anapenda.
Aridhishe maana mapenzi yaende sawa.
Haikuwa huka yake. So alivyoana akaacha.
Yeah.
Kwa sababu hapo ugomvi hapo ndio ukaanza.
Lazima ugomvi kama mtu haelewi, yeah.
Ugomvi ukaanza. Yule mwanamke akawa anasema hatoki tena anymore, hatoki nini, ile ikapelekea mwanamke aanze kucheat. Kwa sababu akitoka kule sana anatoka mwenyewe, mwanaume yani hana hata mpango, hataki hata kutoka, yani hataki.
Yeah.
Kwa hiyo ikampelekea. Sasa issue kama hiyo mtu unaifanyaje sasa hapo?
Hilo swali la Bokelo utakuja kulijibu.
Issue kama hiyo. Ehe.
Utakuja kulijibu likalili kama lilivyo. Tunaenda mapumziko mafupi, tukirudi hapa tunaendelea na Mtukati.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Moshi 93.5 FM.
East Africa Radio.
Together tunawakilisha.
Ni mambo gani ambayo mwenza wako akikufanyia unaona kabisa hapa mapenzi yamepungua, mapenzi yamekwisha kabisa? Na leo hapa humu ndani tulienda mapumziko, tumerudi. Humu ndani tunaye Amri Rashid, mshauri wa mahusiano huyu. Tayari Boko ulikuwa ushauliza swali lako. Labda mkumbushie kumbushie au unalikumbuka?
Analikumbuka Amri. Tukumbushe watu yeye.
Nalikumbuka ya ameniuliza kwamba mtu rafiki yake ameanza mahusiano na mpenzi wake ambao mwanzoni walikuwa wanatoka sana out, alafu baada ya kufunga ndoa yale mambo yakakata. Ikampelekea mwanamke
Kwa sababu yule mwanaume hakuwa mtu wa kutoka.
Alikuwa anamridhisha yule
akuwa mtu wa kutoka.
Alikuwa anamridhisha mwanamke wake kwa sababu mwanamke wake alikuwa mtu wa kutoka.
dada.
Kwa hiyo alivyofunga ndoa hakukaa sana kwenye mahusiano.
Yeah.
Akaa kwenye mahusiano yani less than 3 months wakafunga ndoa. Kwa hiyo alivyo wakaacha, akaacha kutoka.
Sasa okay, hiyo inakujaga kwa watu wanavyo kwa mfano mwanaume anataka kuingia kwenye mahusiano na mtu. Kuna tabia fulani sisi waga kama hupendi tabia zako mbaya zionekane, kuna tabia fulani utajitahidi kuziigiza ili upate kile kitu unachokitaka.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye hiyo nani ndio kilichomtokea huyo rafiki yako. Kuingia kwenye mahusiano na mtu afu akaigiza hizo tabia ambazo alikuwa haziwezi kuzifanya. Na imetokea hivyo ameshindwa kuendelea mbeleni. Ndio unakuta sasa mwanamke kama hana akili ndo anaanza kukaa, anafikiria oh, mimi sasa hivi sipendwi, sijui nini, anaanza anatoka nje.
Kwa hiyo ambaye anafikiria hivyo hana akili.
Ya, kwa sababu unasikia unatakiwa sana akili unavyofikiria kuhusu mahusiano uwe mtu wa kutuliza tempo, yani usifanye vitu kwa kupanic panic. Yeah. Inapofikia hatua mmeshazoeana, mwanaume na mwanamke wamezoeana, kinachofuata hapo sasa sio vile kama mwanzo mnavyopelekana na hisia kwamba tunatoka tunaenda out kwa hisia, yani ile uko wapi, mnapigiana simu. Mnapokuja kuzoeana sasa, itabidi kama alishamzoesha, inabidi muwe mnapanga ratiba kwamba bwana, baada ya miezi 3 au baada ya wiki 2 tutatoka tutaenda hoteli fulani au tutaenda sehemu fulani kwa ajili tu ya kukumbushia mapenzi yetu. Hiyo inakuwa ni mazoea, yani mnafanya kwa mazoea, mmezoeana na inabidi ufanye hivyo ili umridhishe mwenza wako. Kwa hiyo itabidi mnafanya sasa kikubwa, yani inakuwa mapenzi yenu yashakuwa, sio kama yale ya mwanzo, kwa sababu haiwezekani vile mnavyochati mwanzo ikawa ndo hivyo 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 hivyo, mmezaa mnachati hivyo hivyo, mna watoto 10 bado mnachati hivyo, hakuna. Kuna step inafikia inakuwa kawaida sasa, mshakuwa family.
Vipi kununuliana zawadi? Kama mwanzo ulikuwa unanunulia zawadi ukiacha
Kununuliana zawadi.
Baadaye ndio ushaambiwa ukishakuwa wazee.
mahusiano yanakuwa yameisha. Maanake kuna vitu vingi nyinyi jamani hapo.
Ya, kwanza hiki kitu cha zawadi, mtu anapokununulia zawadi wakati mnaanza mahusiano, sio kwamba anakununulia akufurahishe wewe. Ananunua zawadi ili ajifurahishe yeye. Kwa mfano wewe hujamkubali, mimi naenda nakununulia gari nakupa ili unikubali au. Yaani natumia ushawishi kwa pale, sio kwamba mimi nakupa wewe. Nataka kitu kutoka kwako, nataka wewe unipende. Kwa hiyo nataka wewe unipende.
Okay, attention.
Kwa hiyo pale bado sio kwamba eti nakununulia kwa sababu yako wewe ufaidi. Hapana, kuna kitu mimi nataka unipende, nataka mapenzi yako. Nataka wewe uwe na mimi. Ndio maana nakupa zawadi.
Okay. Amri, kati ya mwanamke na mwanaume, yupi anayeanzaga kufanya maamuzi magumu kwenye mahusiano? Yaani ghafla unashangaa ikabadilika. Ghafla tuachane.
Ghafla tuachane. Ya, wanawake kutoka kwenye mahusiano inakuwa ngumu sana. Mwanamke akipenda akiingia kwenye mahusiano kutoka inakuwaga ya.
Kaingia na nywele na tumbo na miguu.
Lakini I feel Amri, no, I feel no, kwenye mahusiano maamuzi magumu I feel wanawake, yes, it's hard kwa sababu tunapenda upesi, but I feel pia ni wa kwanza kukurupuka na kuja wait a minute.
Na kuingia kwenye mahusiano.
Ni wepesi kukurupuka na kufanya maamuzi ya upesi ambao tunakuja ku regret. Kwa mfano kama yeye mtu akafanya kitu kidogo tu na tuachane, sikutaki. Umeelewa?
Ya sasa hivyo.
So we're very quick to do that. Mwanaume mpaka akwambie kwamba
True.
Sikutaki.
sitaki, na ni mara nyingi waga wanaonyeshaga actions.
Sasa ndo inakuja hapo kwenye mwanamke, wanawake yani ni watu wa kupanic. Sasa si wanaume, kama mwanaume unamjua mwanamke wako, akipanic kwambia tuachane, hivyo utaambiwa mara nyingi sana kwenye mahusiano tunapokuwa ya. Hata mkigombana kidogo anakuambia bana sitaki, mara akachukua kaondoka, wewe ndo unamchukua unamrudisha.
Tuachane.
Ila wanaume hatunaga hizo.
Yes.
Mwanaume akisema tunaachana ujue yani kila kitu
Ndo kwa heri,
Namaanisha.
imeishia ya.
ntolee, kamaliza.
Ujue
No.
Kamaliza.
kwanza kashajiuliza sana, unakaa unasema sometimes unakuwa na mwanamke unataka kumwacha lakini unamuonea huruma.
Yes. Yes.
Unasema ah, nishamwahidi vitu vingi, alafu kuna vitu vinatokea itabidi muachane.
Wanaume wazito sana kutamka.
Inabidi tu unajikaza kwanza, unajikaza, ila mambo yakishafika kikomo akisema ndo kasema basi imeisha.
Amri, tukushukuru sana. Tulikuwa tunatamani kuendelea na wewe lakini muda wetu kidogo kuna comment moja nataka niisome ya dada mmoja hapa.
Yeah.
Ametutumia DM lakini ameomba kwamba tusitaje ID yake. Mara nyingi huwa sisomagi DMs kwa sababu nasemaga uwaga commentini huku, lakini huyu amesema ameenda DM kwa sababu hataki ID yake ionekane.
Lakini hiyo imekushika hiyo.
Anasema hivi, tulikuwa tunaongea hapa kuhusiana na Maneno gani ambayo, kauli gani si nzuri kumtamkia mtu ambaye umezaa naye. Yeye anasema hivi, ametoa ushauri, anasema yaani kuolewa na mwanaume aliyezawa ni sawa kuolewa mitaala, yaani kuolewa wake wengi anamaanisha. Anasema msiangalie tu upande huo, pia wakiwa na mawasiliano mazuri pia ni shida. Umeelewa? Yaani mtu akiwa na mawasiliano mazuri na ambaye naye ni shida pia, anasema.
Na mwenza aliyewahi kuzaa naye. True.
Anasema yani tena kama wewe ndo hujazaa, anasema utakoma. Wanaongea masaa 24, anasema wanachati.
Mtoto mtoto.
Ukiuliza tunajadili mtoto. Alafu anasema wanajadili mtoto tena yuko boarding.
Hapo kuna kitu hapo.
Na hisi huyu anaongea experience yake. Wanajadili mtoto tena yuko boarding.
Kwa kweli.
Ukute, lakini anasema ndio mwanaume akitulia anachat na baby mama wake muda wote. Yaani muda wote wewe unabaki njia panda, huelewi wewe ni nani pale. Yaani mwanaume ndo umeshampenda, sasa huelewi ni nani. Anasema natamani kushauri wanawake wasijihusishe na mwanaume mwenye mtoto.
Maskini.
Lakini anasema ndio ngumu, watu wakipenda matokeo ndo hayo. Lakini anasema utakuja kuyaona baadaye ukiwa na anasema kuwa na mahusiano mabaya na mtu aliyezaa naye ni
Muda wote mtoto. Mtoto yuko boarding.
Kumbe kuna uzuri wake.
mbaya, na kuwa na mahusiano mazuri pia
Yeah. Kuna uzuri wake.
Ni mbaya, yes.
ina ubaya wake pia. Umeona eh?
Maana atapiga saa 6 za usiku mtoto. Mtoto saa 6 za usiku.
Anyways, tushukuru wote ambao wametuangalia. Kabla tujaondoka na wakumbusha kuhusiana na Maznat Bridal, Maznat Tailoring iko hapo Mwenge, Mikocheni hapo kwa Osama. Unaweza ukaenda kama unataka kujifunza. Kuna wanafunzi wamegraduate juzi tu, kwa hiyo wanachukua intake mpya ya wanafunzi ambao wanataka kujifunza urembo, ambao wanataka kujifunza saluni, wanataka kujifunza kushona, wanataka kujifunza gardening, wanataka kujifunza style za maisha. Vyote Maznat College wanakaribisha. Lakini kama una harusi, una sherehe yoyote, fanya booking yako pale Maznat, utapata service nzuri sana. Maznat Tailoring, Maznat Bridal inapatikana Mikocheni hapo kwa Osama, nimekuambia, lakini unaweza ukawapigia simu 0752444470 au 0712000666. Mimi naitwa Boke, nilikuwa na Mai pamoja na Najma. Tulikuwa na Amri hapa kwenye Mtukati. Tukutane kesho, bye bye.